Serikali ya kaunti ya Nandi sasa imeilaumu serikali kuu kuhusiana na tuhuma zinazomkabili Ronald Melly, daktari bandia ambaye anayetuhumiwa kuwasaidia kina mama kujifungua kwa njia ya upasuaji. Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Nandi wameitaka serikali kutochukua hatua dhidi ya bwana huyo. Elvis Kosgey na maelezo zaidi.
Ronald Melly ni daktari gushi ambaye amekuwa simulizi ya mbali na karibu baada ya kuwa mjanja kuwashinda waajiri wake. Amedaiwa kuichenga serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Nandi bila wao kujua hana tajriba yoyote katika fani ya uuguzi. Kwa mujibu wa waziri wa afya katika kaunti ya Nandi, huyu bwana alikuwa kwenye orodha iliyowasilishwa na serikali kuu, huku akiitaka serikali ya kaunti kumpa ajira mara moja.
If you look at the cover page of that letter of the Intergovernmental Relations Technical Committee, if you look at what's written in the cover page, it is exactly the role of the Ministry of Health and the Public Service Commission to make sure that they've seen the qualifications and the completion of this gentleman or this lady who was going to do internship.
Hata hivyo, Rotich amedai kwamba kuna visa vyovyote vya Ronald kuhatarisha maisha ya kina mama.
If we had had any complaints immediately when the guy arrived, we would have taken it as our duty to make sure that we take some action.
Licha ya wauguzi kususia kutupa historia fupi kumhusu Ronald, daktari mkuu anayesimamia hospitali ya rufaa katika kaunti ya Nandi alikiri kuwa Ronald alikuwa mmoja wao, ila kauli yake inakinzana na ile ya waziri wa eneo hilo.
Yeah, well, he worked in maternity for nearly 1 month and then subsequently we took him to outpatient.
With this issue, basically the buck stops at the national government, since they're the ones who deploy these doctors, these dentists.
Kinaya kikuu ni kwamba wakazi wa kaunti hii wakiwemo kina mama waliopata huduma hospitalini humo wamemtetea vikali waliyemfahamu kama daktari wao.
Kwa sababu pengine hata sisi tukienda kule hospitalini pengine wametuhudumia. Serikali ingefaa iweze kuendelea na kazi, na kama kuna mahali kuna kasoro iweze ikarudishwe aende shule akiendelea na kazi yake.
I think if he's been working, when was he discovered to be quack? Is it when people have died? Nobody has died and he's been delivering very well.
Licha ya Ronald kudaiwa kuwa na ukuruba na familia ya mwanasiasa mkongwe ambaye sasa ni marehemu Ezekiel Barngetuny, waliomjua wamedai kwamba hawakuhusiana kwa njia yoyote. Elvis Kosgey, KTN Leo, katika kaunti ya Nandi.